Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Noeli Juma Jux pamoja na mwanamke wake PRISCILLA. Noeli ambaye ni designer huyo, anamvarisha kila mtu japo anamvarishaga sana Diamond Platnumz. Noeli anamvarisha kila mtu lakini yeye ni designer ambaye ameegemea sana kwa Diamond Platnumz, lakini anafanya kazi na watu wote. Anamvalisha Alikiba, Jux kama hivyo na watu wengine kadha wa kadha. Ikifika tu bei mnafanya biashara, anavalisha. Unaona bwana. Kwa hivyo hapa kuna hii video ambayo Noel kaposti kwenye Snapchat yake. Hapa alikuwa na Jux pamoja na PRISCILLA, unaona bwana. Alafu akawa tu baada ya kuposti hii video, ngoma ni hiyo ambao wanaisikiliza, ngoma fulani hivi hatari kweli kweli. Haya bwana, sasa hapa akaja akasema kwamba hapa ndoa tunayo nyie. Hapa ndoa tunayo nyie. Huyu akaja akasema kwamba Lokole amesema ndoa hakuna. Huyu akaja akasema kwamba is Lokole God? Anasema kwamba tell that you are called Lokole that God will put him to shame soon. Huyu akaja akasema kwamba tell your Lokole that the deal is for ever. Huyu akasema kwamba yeye kama mama yake Jux au PRISCILLA. Huyu akaja akasema not bad but you are older than her. Huyu akaja akasema kwamba makalio yake, anasema kwamba anatabiri mabaya tu kwa watu. Huyu akaja akasema kumekucha, washakuja Wanaija. By the way, wanaoandika Kiingereza wote ni wa Nigeria. Unaona bwana, so unakuta labda comment ni ya Kiswahili lakini replies ni za Kiingereza sana, wana translate vibaya wale. Ukiandika tu kitu anakitranslate chapo alafu anakujibu. Au akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema na ikiwemo pia alisema kuwa anaacha kazi. Huyu akaja akasema kwamba mke atangazwi hivyo, labda kama wanafanya biashara. Huyu akaja akasema keep hoping or dreaming that is business, or dreaming that is business. Alafu akaweka emoji za kucheka. So hawa kitu ambacho wanakifanya ni wana translate tu. So anasema kwamba mwanamke atangazwi hivyo labda kama wanafanya biashara. Wa Nigeria wana translate, alafu huyu hapa akaja tu akamjibu kwamba keep hoping or dreaming that is business. Kwa sasa kwamba mimi huyo kaka waga simuelewi hata. Kwa sasa kwamba mwanamke mwenzenu huyo, kwa sasa kwamba huyo wanamzungumzia Noel. Kwa sasa kwamba hakuna ndoa humu bwana. Huyu akaja akasema kwamba what God has joined together no man put asunder. Anasema God bless your union. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba your food don't come again. Huyu akaja akasema kwamba PRISCILLA looks pregnant. Abeg, anasema oh abi na my eyes yo. Huyu akaja akasema pia kwamba yes, pregnant, kwamba pregnant in love and a peace of mind. Anasema una don start eyini eye. By the way, huyu hapa anasema kwamba yes, pregnant in love and a peace of mind, hakuna shida. Kwa sasa kwamba some Tanzanians with bad belle, anasema chai, anasema na gospel and bad belle gokipai una. By the way, hawa ni wa Nigeria hawa. Wanavaga kweli kweli. Yaani wa Nigeria sasa hivi kitu ambacho wanakifanya ni wanatafuta zile peji za bongo ambazo wanamzungumzia PRISCILLA, wanakuwa na comment huko. Kwa sasa kwamba finally yo JP, stop gossiping us.
Huyu akaja akasema pia kwamba it's good that way. They don't need to be in our faces all the time. Huyu akaja akasema kinachoniumiza ni kwamba Noeli kanizidi mapozi, kwa sababu kwamba our national in law Nigerians. Anasema kwamba PRISCILLA our wife, kwa sababu kwamba nampenda P amechangamka kama kina dada wa Buza. So huyu hapa anasema anampenda kwelikweli PRISCILLA kwa sababu ni mdada ambaye kachangamka sana, sio mdada aliyepoapoa. Kwa sababu kwamba JP forever, kwa sababu kwamba baby P I love you so much, our brother is happy. Kwa sababu kwamba jamani nilikuwa nimewamisi. Kwa sababu kwamba thanks for this JP, please don't keep us in the dark. Huyu akaja akasema nawapenda kweli. Kwa sababu kwamba tatizo sio ndoa kaka, kwamba tatizo sio ndoa kaka yetu mzima au ndo yare ya V. Huyu akaja akasema sweetness. Huyu asa kwamba oh, anasemaje huyu? Anasema labda ndoano za Kisukuma, kwa sababu kwamba kazi ipo kweli kweli. Kwa sababu kwamba Noeli kila sehemu yupo. Kwa sababu kwamba Isaka katoto ni karembo. Kwa sababu kwamba kumbe bado wako Bongo, mimi nilijua tayari amesharudi kwao Nigeria. Kwa sababu kwamba you people can't kill us. Kwa sababu kwamba JUX oa hapa sasa, mke mcheshi saa zote yupo na furaha. Kwa sababu kwamba sijui wanumu wenzangu tulifeli wapi kumpa ugali na dagaa huyu Noeli. Kwa sababu kwamba mbona Noeli mzuri zaidi jamani. Kwa sababu kwamba manzi yako happy kinoma. Kwa sababu kwamba tatizo hao mademu wawili, kwamba tatizo ana mademu wawili hapo. Kwa sababu kwamba today you tried hard to shoot. I think your back will grow very strong. Kwa sababu kwamba huyu jamaa kote kote yupo. Huyu akaja akasema pia kwamba mnanichanganya ujue. Kweli lisemwalo lipo, ngoja nikate tungi hapa. Anasema mimi macho yangu kwamba macho yangu ya dunia haya.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.